Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua nimtafute Crown bwana, nipige naye story tuzungumze kuhusiana na haya yanayoendelea mitandaoni huko mtandao wa TikTok bwana. Kama umepata nafasi ya kuitazama video ya Zoya akimchamba sana Crown baada ya Crown kucomment kwenye video yake kuwa Zoya amemwibia mwanaume ambaye mwanaume wenyewe inasemekana ni Panjuani. Mimi nikasema hawa ndugu zangu bwana, mbona kama anatutia aibu? Hebu niwatafute tupate kuzungumza nao tujue nini hasa kinachoendelea. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kucomment chochote kile ambacho unatamani kucomment. Kama kuna kitu unatamani kuzungumza, unaruhusiwa bwana kuzungumza, tunapewa haki ya kuzungumza chochote kile. Niko na Crown hapa. Huu ni mwezi mtukufu. Crown kavaa ushungi. Crown, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Pendeza.
Asante.
Nani kakushawishi?
Nani anishawishi jamani, mwezi mtukufu wa Ramadhani na hii inajulikana. Na mimi si mtoto wa kike, lazima nijistiri.
Au bampenzi kafanya yake.
Ah, bampenzi sina maongezi naye mazuri. Kwa hiyo hawezi kufanya yake kwa wakati huu sasa hivi. Kabisa. Kwani wewe umeona alichokiongea Panju?
Mimi natamani kwanza tuanzie mbali.
Alichokiongea Zoya, okay.
Unajua natamani tuanzie mbali. Kwa sababu ile mara mwisho mimi hapa nimekuja Crown tumezungumza, wewe ukaniambia mimi sasa hivi sitaki kuingia kwenye mahusiano. Ukiniona mimi naingia kwenye mahusiano jua naingia kwenye ndoa. Lakini ghafla na kuona penzi kubwa, penzi paja, penzi la umbea, penzi la kishilawadu, na Panjuani. Inakuwaje hii?
Alinishawishi kwa sababu unajua si binadamu, mimi mtoto wa kike na umri wangu tayari uko sehemu ambazo naweza nikawa na mtu. Kwa hiyo yeye alinipa matumaini, akanishawishi, akapita alipopita, nikaona ni sawa nione, kwa sababu kwanza ni bosi wangu. Ilikuwa sio rahisi sana mimi kuchomoka kama unavyojua.
Hapo unajikuta unachanganyikiwa.
Kwa hiyo nikanishawishi nikawa naye katika mahusiano. Tukawa katika mahusiano, tumefanya siri, lakini mwisho wa siku tukaona tuweke tu hadharani. Kuweka hadharani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakuja kuniletea mambo ya ajabu mimi. Vitu vingine hata kuviongea vinakera sana. Ila kwa sababu wameanza, mimi nitamaliza. Kwanza kabisa yeye Panju anatakiwa ajue mimi siachiki. Labda mimi nimchokee. Kwa sababu sasa hivi ana mahusiano na Zoya. Wanasema kwamba wana mahusiano sijui kitu gani.
Wamesema.
Lakini hayo mahusiano yao ni wao, wanajua wao yanahusiana na nini. Ila mimi mpaka sasa hivi unavyoniona, hapa unavyoniona, mimi bado mpenzi wangu ni Panju, siko single.
Yaani sio kwamba umeachika yani.
Yeye kaniacha, lakini mimi bado sijamwacha.
Na hujataka kuachika.
Kaniacha yeye. Bado sijataka kuachika. Kuachika kwangu mimi labda nipate mpenzi mwingine. Ndio yeye aniache kama anavyotaka. Ila kwa sasa hivi kiukweli yani Zoya popote alipo yeye ajue tu, huu mtumbu alioingia mtumbu wa vibwengo.
Bado.
Kaingia choo cha kilema, mguu ndala mikono ndala. Mimi siachiki. Yeye aplay part yake na mimi nita play part yangu. Akae akilijua hilo.
Lakini hebu subiri kwanza. Unajua sisi Waislamu eh? Alafu Waislamu tumeruhusiwa mathna, kwa maana ana uwezo wa kukuoa wewe, anaweza kumuoa Zoya, anaweza kumuoa mwingine na anaweza kumuoa mwingine. Si swala tu la kukubaliana hapo.
Swala la kukubaliana kivipi? Yaani nikubaliane na nani? Na Panju au na Panju hajataka kuongea na mimi vizuri. Hajataka kuongea na mimi vizuri. Lakini kwangu mimi hilo swala wewe unanionaje kwanza? Mimi jeshi.
45.
Mimi mtu wa kazi sio mtu wa mapenzi. Naongea yote kwa sababu wao wameanza. Au huyo mwanamke wake Zoya ameanza. Kwa hiyo mimi nafanya tu kumaliza.
Sasa nani alianza kumpeleka mwenzie mtandaoni kule na kuchambana? Jamani, sio vizuri. Unajua nyinyi watu wakubwa mnachambana vipi mitandaoni eh? Hayo mambo sio ya kuyapeleka peleka mitandaoni sana. Kwa nini mnaenda mitandaoni kule?
Si umeona, lakini mimi umenisikia? Mimi nimepewa maumivu, nimepewa pigo langu moja, nilikuwa nalia tu. Kimya, sijaongea chochote. Sasa wao wanafanya mambo yao, wanafanya mambo yao, mimi wanapostiana.
Wanapostiana. Sasa kukomesha.
Wananikomesha. Sasa kukomesha mimi ile kitu ndio inaniuma. Kwa nini wanikomeshe? Kwa nini wanikomeshe?
Kwa nini wakuonyeshe?
Sasa mimi kosa langu ni kwenda kwa mimi nilicomment kweli kwenye post yao.
Wameposti penzi paja, nikaenda nika comment mwizi wa mwanaume wangu, kwa sababu yeye amemuiba, lakini bado mwanaume wangu, kwa sababu yeye ameniacha mimi sijafanyaje?
Hujamwacha.
Ehe.
Hivi hiyo inakuaga hiyo? Inakuaga hiyo, yani mtu anakuacha yeye lakini wewe bado hujamwacha.
Inatokeaga kwa mtu ambaye mwingine anakubali yale maumivu, anakaa anaumia na uguza donda.
Anaumia moyoni.
Sasa ukutana na watu kama sisi, hiyo ndio inakuwa mbaya sana.
Hawezi
Mimi siwezi kukubali maumivu. Nakupenda uniambia unaniacha. Sababu hazieleweki, hazina mbele wala kichwa.
ili
Ah, wewe kuna.
labda subiri kwanza, subiri kwanza. Labda pengine kuna kitu ulikifanya, bampenzi akaamua kukuacha.
Kama kuna kitu nimefanya yeye aseme nimefanya nini?
Kwa hiyo yeye alikuja kukuacha hajakwambia kabisa amekuacha kwa sababu gani?
Aliongea vitu ambavyo yani si yani havimati. Ni vitu yani ni vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, ni vitu vidogo sana. Ananiambia yani in short nilichogundua yeye alikuwa tayari ameshakubaliana na nani? Na Zoya.
Walikuwa washaanza mahusiano ya kimya kimya.
Yani alikuwa tayari washaanza mahusiano ya kimya kimya. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi baada ya kuanza kujua yale mambo kama wameanza mahusiano ya kimya kimya, kuanza kumnini yeye, kwa hiyo yeye anatumia madhaifu yangu kunifanya kwamba tunagombana nini? Kwa hiyo ananipandishia sauti mimi wa kiume wa kike, si unajua zile. Wakati muda huo yeye ananikosea.
Kwamba alianza kutembea na Zoya akiwa bado yuko kwenye mahusiano na wewe.
Ameanza kutembea na Zoya akiwa bado yuko kwenye mahusiano na nani? Na mimi. Wana date. Na Zoya anajua kabisa kama mimi natoka nani? Na pana bampenzi Panju.
Mpenzi Panju.
Kwa hiyo ina maana ameamua tu kufanya mambo ya makusudi. Kwa hiyo mimi nilivyoanza kuona zile naona itabidi nipande niwe juu. Kwa nini unafanya hivi?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa kuanza sasa kushauti kwamba kwa nini unafanya hivi, yeye ndo anatumia sasa madhaifu yangu mimi kutumia kama ndo fimbo ya kuniacha sasa afanye mambo yake. Sasa iko kitu hakiwezekani. Hawezi kunichezea mimi kihisia.
Alichokifanya sio kizuri.
Hawezi kunichezea mimi kihisia.
Kwa wewe kiukweli kabisa kwenye moyo wako bado baba mpenzi Panju. Hujamwacha wala huna muda wa kumwacha.
Yaani mimi sijamuacha. Angeniacha kwa sababu ambazo zinaeleweka, ningeachika. Lakini kwa kunichiti tu. Umemsikia Zoya alichoniambia? Eti kama sijui wewe mwanamke, sijui dada, sijui mwanamke, mwanaume aibiwi, sijui ndo namwambia yeye kaiba.
Mwanaume haibiwi. Alafu akasema ajui jinsia gani, maana unavaa nguo za kiume, ajui kama wewe ni dada au ni kaka.
Sasa kama mimi ni dada au kaka, yeye ajui, amuulize bwana wake Panju. Huyo Panju ndo ananijua kama mimi dada au kaka.
Lakini sio vizuri. Mimi nashindwa hata jinsi ya kufanya kwa sababu wao wote mimi ndugu zangu, sio vizuri lakini kugombana. Sio vizuri. Au nyi hamuoni kama hivyo mnajizalilisha afu mitandaoni kweli jamani?
Hakuna bwana, haya masuala hakuna mtu ambaye asijua mambo ya mahusiano. Changamoto waga zinakuwepo one time, lakini mimi nimeletewa dharau. Mimi siwezi kukubali dharau. Yaani katika maisha yangu dharau ni mwiko. Yaani mtu analetea dharau kabisa. Ni bora angekaa kimya.
Alafu mtandaoni sasa kachukua comment yako kaenda kujibu nao mtandao.
Kachukua kabisa comment yangu kaweka pale kibango kwamba yani katangaza vita.
Anakujibu alafu yuko tayari kwa lolote.
Yuko tayari kwa lolote kwamba anasema kweli bwana anayo. So yaani amejimilikisha kabisa. Uoni posti zao? Ingia kwenye account ya Zoya Backup, Zoya Backup.
Nimeona mambo lele.
Yaani ya moto.
Subiri niwaonyeshe ndugu zangu Kwa kweli kabisa hili swala ndugu zangu, mimi kwa kweli sina la kuongea. Nataka tu niwaonyeshe posti hizi. Sijui kama mtapata nafasi ya kuona. Umeona wanavyopostiana huku Zoya na nanilio, Umeona mambo hayo jamani? Ili ndio linalomuuma, na tena anasema kabisa akiachwa Lokole atamcheka jamani.
Kiachwa lokole atamcheka. Sasa mimi nipo. Yaani mimi nipo. Yeye aendelee kupambana lakini mimi sijaachwa. Sijaachika. Yaani siachani na mtu yoyote. Yaani huyo Panju mimi ndo I like, ndo nampenda, ndo nisha believe kama aliamua kunichezea ni anitumia niache, mimi sichezeleki.
Tunamwambiaje Zoya baada ya kutuambia kwamba mwanaume haibiwi, kaja kwake mwenyewe, jua kuna kitu kimepungua kwako ndio maana kaenda kwa Zoya.
Zoya anamwambia hivi, akaa akijua mimi ni mwenzie, nipo na mimi ndo wa kwanza. Yaani yeye amenikuta, amekuja. Kama alivyonikuta yeye ataondoka, mimi ataniacha. Kwa sababu miziki yangu mimi haiwezi hata kidogo. Miziki yangu haiwezi Zoya. Kwa mfano yeye angekuwa ndo mimi, kwa hiki kitendo ambacho alichofanyia yeye asingeweza. Ila mimi nipo.
Angelia mlaini mlaini yule.
Angelia sana. Nimeumia kweli, nimeumia. Ndio maana sisi sio maroboti, binadamu tuna mioyo, tuna nyama.
Kwa hiyo Panju akae akijua na Zoya wake. Mimi sijaachika.
Uko leo.
Kama niko lele lele Mrs. Panju.
Sawa sawa. Na mke mkubwa wenyewe unasema.
Na ndo mke mkubwa.
Apambane.
Kama alivyokuja ataondoka.
Ah.
Kama alivyokuja kwa Panju ataondoka.
Uko tayari kwa lolote wanasema.
Niko tayari kwa lolote.
Kivita, kiuchawi, kinini uko tayari navyo.
Aniwezi kivyovyote kwanza. Kivyovyote aniwezi. Tanga moja hii andeni. Aniwezi kivyovyote aniwezi. Tena asije akaniletea mchezo mchezo. Yaani huko huko ongee ongee hivyo hivyo. Muda wa kazi ni kazi na muda wa mapenzi tu play part ya mapenzi. Ukitukuta kazini unafikiri unaweza kutujua sisi?
Kama mnagombea bwana.
Huwezi kujua. Huwezi kujua. Kila mtu anajua nini anachokifanya. Vita yetu iko hapa
Kwa Panju.
kwa Panju.
Kila mtu anapewa nafasi yake.
Kila mtu aplay nafasi. Sasa yeye analitaka mdomo.
Panju mwenyewe anasemaje?
Panju, kaongea naye ndugu yako.
Sasa mimi ndugu yangu ndio itabidi niongee naye nijue wifi yangu ni nani kati ya nyinyi wawili, ni wewe au yeye?
Wewe unamjua wifi yako gani labda nikwambie. Maana wewe wifi yako huyo Zoya mimi ndo nimemfahamisha.
Zoya ndo kaanza kujiposti posti sasa hivi, mwanzoni alikuwa hajiposti kabisa. Hata si sema hata tu nibaki hapo hapo.
Mimi ndo Mrs. Panju jamani. Mimi ndo Mrs. Panju ni Crown, mampenzi. Bampenzi ndo Panju. Huyo Zoya achana naye tu. Yeye atatumiwa na namwambia Panju amtumie vizuri.
Sawa, mimi niseme sawa, asante, nashukuru. Ila kwenye siku ya ugomvi usinisahau. Nitakuja kukutetea upande wako.
Utakuwa Team Crown. Sawa. Team Crown tutajuana tu.
Sawa sawa. Mimi niseme asante.
Sasa.
Najua Zoya anachokitafuta ni kipigo na atakipata.
Tamkanyaga yule asijae kwa nane zangu.